Sema nini masa jana alitinga huko.
Kubali baba. Wapi hapo?
Chizi.
Ajaja bwana.
Basi tule chizi ngapi ngapi chizi kumbini afu tuendelee.
Hizi inasaidia nini bwana?
Wangu wewe mtende basi kwa ngapi mwanangu?
Hamna bwana.
Twende cha ngapi?
Mimi hizi nimepiga sana lakini haisaidii kitu.
Kwa mdogo wangu, unajua maisha magumu, unakwama wapi mdogo wangu?
Kwani wewe unataka nini sasa?
Wewe nini?
Mimi ngumi.
Haya zangu natafuta nakula tizi hapo mwanangu, unajua nakula zangu tu rahisi rahisi hapa.
Ah, Bwana Karume, Bwana Kenge.
Mwanangu. Mambo vipi? Safi, inakuwaje? Kama kawaida, kama kawa. Kama kawaida.
Ah, wacha wacha wacha.
Mambo yanasemaje?
Safi Bwana Karume, vipi?
Fresh, mishe zinaendaje?
Mwanangu mishe safi wapi?
Mwanangu nimetoka mchingoni, nimepitia daftari hapo jamangu niliacha hapo nje, si unaelewa?
Ah, kwenye mishe mishe.
Kama kawaida.
Bila kupoteza muda Bwana Karume, unauona huu mguu?
Ndio.
Huu mguu ni wako.
Sijakuelewa mwanangu, huo mguu wangu ina maana kwamba tumebadilishana mguu.
Hapana, we bwana wewe unafikiria hivi? Yaani namaanisha hivi bwana.
Ndio.
Yaani hapa nimetoka kule nimekuja kuja kwako wewe mwenyewe Mm.
Sawa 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 sawa. Mimi mwanangu ndio nimefika mwanangu. Sinaelewa jamangu mishemishe home hapa mwanangu, karibu.
Ah, nimeshakaribia bwana bila hapana hapana.
Au nikugie kiti jamangu? Au sio kiti hapo?
Unajua bwana bila kupoteza muda bwana. Mimi bwana mimi na shida.
Una shida?
Unavyoona hapa bwana shehe wangu.
Shida gani mwanangu? Shida zinaisha duniani jamangu, zungumza.
Sawa, shida siishi, lakini bwana nani, bwana Karume, mi bwana hapa nyumbani kwangu kuna matatizo.
Ndio. Wewe jamangu na wewe jina lako sijui wazazi wako walifanyaje mwanangu. Unakuwa wakuta mali ngumu ndio maana unakuwa na shida nyingi jamaa yangu.
Ah, bwana usiseme hivyo, mimi mwenyewe sijapenda, silipendi hilo jina.
Au sio?
Mimi mwenyewe najishangaza kwa nini wasiniite Messi au Ronaldo, umeona? Eh?
Angalau hata wanacheza mpira mzee.
Eh bwana.
Nakubali jamangu, wewe niambie.
Sasa bwana mimi mama pale nyumbani.
Sasa.
Kama unavyojua pale mama pata matatizo amelazwa. Na kama unavyojua pale nyumbani mimi ndo kijana.
Ni kweli.
Sasa mwanangu nimeambiwa kule hospitali kule tupeleke kama 600,000 hivi.
600,000 mwanangu, 600,000. Mwanangu 600,000 mwanangu parefu hapo.
Pale sasa mimi nikaona nitoke kule. Angalia jamaa yangu kidogo ambaye ana uwezo hapa, nikaona ni bwana Karume Kenge. Ndio huwa kidogo anacho.
Bwana Karume. Jamaa yangu yani hapo usijali, wewe ni jamaa yangu jamaa.
Sasa nikasema
Yaani lazima yaani kwenye shida na raha lazima mwanangu tushughulikiane.
sasa mimi bwana nilikuwa na ombi moja.
Sina Ndio.
Kama unayo 600,000, mimi nakuomba tafadhali tafadhali tafadhali.
Mwanangu.
Naomba unikopeshe shehe wangu.
Yaani mwanangu 600,000 mwanangu. 600,000 mwanangu kiukweli yani kwa hapo kwa ratiba zangu. Kwa sasa hivi 600,000 sina. Ila mwanangu, ila kesho mwanangu nina mpango wa kwenda benki kuchukua hela mwanangu. Nitakugei 400,000, nikukatie 400,000 ili zipungue.
Ai si shehe wangu
Usijali mwanangu, usijali jamaa yangu. Bwana mambo ya kawaida jamaa yangu, eh?
Aise Mungu akujaze bwana.
Yaani ila jamaa yangu.
Aise Mungu akujazie shehe wangu.
Jamaa yangu na mambo mengine, mambo mengine ya kawaida jamaa yangu, sinaelewa.
Sasa kawaida kwako shehe wangu kidogo unajiweza shehe wangu.
Kamjengo nini?
Sisi wengine hapa kupata 200 tu ya kununua kitumbua tunashindwa shehe wangu.
Yaani ila ni kweli jamangu, ila usiwaze mwanangu. Life is change wazungu wanasema. Si unaelewa jamaa yangu?
Kubali nakubali Karume Kenge.
Mwanangu mambo, yani hapo fresh jamangu, ila usijali. Kesho mwanangu nitakiwa nichukue kadi hapo, ndo nikachukue tembo kadi hapo, nikachukue mwanangu CRDB benki hapo.
Ah, shehe wangu nakushukuru.
Hela. Mapema tu mwanangu.
Utakuwa umeokoa maisha ya mama yangu.
Ila usijali jamangu, ila usijali jamangu. Ila ni kawaida, ila yani kupata matatizo binadamu ni kawaida kabisa.
Aisee nashukuru sana shehe wangu.
Ila niambie sasa, hiyo hela yangu utanipa baada ya siku gani? Maanake mimi nakugei, sio kwamba nakupa jamaa yangu, tunaelewa. Mimi na shida nayo. Umeona?
Bwana kwa mimi kipato changu baada ya mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Mwezi mmoja. Mwezi mmoja usijali kwa sababu mimi sina matumizi sasa hivi na hela. Wewe usijali mwanangu. Mwezi mmoja mimi nakutoa fresh. Ama vipi? Au sio? Basi haina noma. Ukae kwanza mwanangu.
Mwezi mmoja ndi huu hapa pinga mlango mimi mwenyewe nakuja nakuletea mzigo wako ule ule, yani Kesho.
Au sio? Yaani Mi jamangu mimi nakubali kwa sababu gani? Wewe ni jamaa yangu na hujawahi kunizunguza chochote kile. Kwa hiyo bwana Mali Ngumu. Bwana Mali
Barakalu. Sasa bwana nani? Mimi ngoja niingie sasa hapa chini.
au kai mzee, au tunywe kwanza chai, tunywe kwanza au sio?
Hapana, hapana, hapana. Chai jioni shehe wangu.
Au sio? Tunakunywa hata chai jioni mwanangu tunapoza poza.
Amna takuja shehe wangu, takuja shehe wangu.
Au sio? Basi haina noma. Mimi ngoja niingie hapo nichukue vitu namna gani? Nielekee kule library kwa Elia, si unaelewa?
Basi kwa Elia.
Nikacheki movie mwanangu, na movie moja yani mwanangu imetoka kibongo.
Mimi waga lile linanikazia lile pumbafu lile.
Ale Elia mwanangu.
Takuja nimkate miguu.
Achana naye tu.
Amini kwa na maindiki yule jamaa yule.
Au yule Elia? Sema achana naye tu mwanangu, sielewa.
Bwana Kalu.
Me.
Ai, mzee tukaonana shehe wangu.
Haina noma bwana Mali Ngumu. Haya poa, karibu home hapa. Haya fresh jamaa yangu. Asante. Asante. Asante.
Hizo tena. Ninge nao ndani?
Hapana. Za jioni mke wangu.
Salama za huko.
Safi kwema.
Kwema.
Uko poa?
Niko poa.
Naona uko unafanya fanya usafi.
Namalizia kufanya usafi hapo nikutenge miago. Si unajua?
Nani mimi kweli muda sana.
Mm.
Sasa bwana, kuna jambo nataka nikwambie mke wangu.
Eh. Eh.
Maana wewe ni mke wangu wa ndoa kabisa.
Mm.
Kwa hiyo nataka nikwambie, hii bahasha ina mambo mengi sana.
Mambo gani tena?
Kama unavyoiona, hii bahasha imetoka benki.
Naona kuna kauzito huko.
Yaani humo imetoka benki hiyo bwana.
Eh.
Kuna bwana jamaa yangu hivi kama aishawahi kujaga siku moja hapa, sijui ulikuwepo.
Nani huyo?
Bwana Malingumu.
Ah, yule anakaa juu kule.
Ehe.
Ah.
Yule bwana akapata matatizo mke wangu, umeona?
Mhm.
Mama yake amelazwa. Umeona? Kwa hiyo jana alinikuta mazingira hapa, nataka niingie ndani.
Sawa.
Umeona bana?
Eh.
Sasa ndo tukawa tunaongea ongea, akaniambia bwana mama yake amelazwa. Umeona bwana?
Mm.
Ana shida ya 600,000. Umeona? Sasa nikaona 600,000 ndio.
600,000 hii, 600,000 hela.
Umeona? Kwa hiyo nikaona sio tabu nimsaidie hata 400,000 kwa sababu ndio kiasi changu kilichokuwepo kule benki.
Wewe ndo msaidie.
Nimsaidie jamaa yangu yule. Unaonaje hilo swala mke wangu?
Mbona toka jana kuniambia, jana usiku wote tumelala wote kuniambia. Kwa nini?
Unajua jana nilikuwa na mawazo sana kwanza jana kazini kule. Si unajua tena mke wangu mambo mengi.
Kwa nini unataka kuniambia umeifuata?
Ndio nimeifuata kutoka benki hapo, nataka aje nimpelekee huko
Unajua nini mwanangu? Yule demu mwanangu mimi kanikubali kifiwa yani.
Poa brother.
Yaje mwanangu? Oya. Vipi dogo?
Niaje babu?
Fresh mwanangu. Dogo vipi dogo, unaema sana.
Kama kawa.
Mwanangu vipi?
Aisha jamaa wangu.
Unaema sana dogo, kuna nini?
Mama kuna doka nzingua jamaa wangu.
Anakuzinguaje mdogo wangu?
Nani Yupo pale mitaa kati pale.
Nani? Nani huyo? Nani? Yuko wapi?
Mkute babu kanizingua sana.
Twendeni. Twendeni.
Hiyo hela takutumia jioni, wewe subiri nitakutumia, wala usiwe na wasi. Sawa? Wala usiwe na wasi, nitakutumia hiyo hela. Nitakutumia. Tunadai 55,000 eh. Nitakulipia jioni, nitakulipia. Eh. Wewe wala hata usiwe na wasiwasi.
Blaza blaza.
Eh. Subiri kidogo, nitakupigia.
Blaza bwana.
Eh, vipi?
Yule dogo sinampata yule farafara bwana fulani viatu Hamsa.
Ah, Musa, yule dogo namjua.
Yule boya yule mwenye nguo moja.
Namjua yule dogo, namfahamu.
Mangu mimi namwambia masuala ya tizi dogo anazingua mimi hapa, dogo kanipiga tu vibaya yani ile ile.
Kakupigia nini sasa?
Dogo mimi naambia kuhusu masuala ya matizi nini hapo, dogo anasema tizi haisaidii kitu ndo nini mkubwa.
Sasa kama vipi tiza isaidii, tumkute tu sasa.
Mkute.
Tumkute.
Akaitee vurugu.
Eh.
Ataisoma.
kwao akafanya matibabu ya mama yake.
Mm. Mama yake anaumwaga kumbe.
Anaumwa.
Yule bi mkubwa na sisi sijamuona kwa kweli. Anaumwa kabisa.
Anaumwa hoi kabisa.
Oh.
Mimi yani ndio kaniambia jamaa yule.
Pole yake maskini ya Mungu. Kwa sasa mume wangu unajua sijakuelewa.
Mhm.
400,000 unaosema unampa huyo bwana Malingumu.
Ndio.
Yaani umemkopa, umempa tu.
Yaani hapo mimi kaniambia kwamba yani mambo yake yakikaa vizuri baada ya mwezi mmoja mke wangu.
Baada ya nini?
Ya mwezi mmoja nanirudishia hii hela.
Baada ya mwezi mmoja ndo akurudishie hela yako. Hivi wewe mume wangu, mbona vitu vingine unafanyaga ufikirie?
Umeona?
Hapa ni kijijini.
Oya dogo, yani dogo tukifika pale hamna kulemba. Yuko wapi?
Sasa odi ndani jamani.
Wangu. Karibu.
Karibu bwana.
Bwana Karume.
Niambie bwana Malingumu. Fresh, mambo vipi?
Naona uko na mtoto wa Kizalamu.
Nipo na shemeji yako, si unajua tena?
Naona mambo si mabaya.
Mwanangu vipi hapa bwana, imekuwa mtihani mtihani kidogo shehe.
Ndio kiasi kwamba unakalia ndoo.
Sio mbaya lakini sio mbaya.
Ndio shemeji. Hapa vipi? Mbona unaonekana mnyonge?
Hamna shemeji, unajua tena jioni hii nilikuwa najiandaa hapo nini?
Basi sawa bwana, mimi nilikuwa naona umeshaongea na huyu bwana. Ndio mko katika maongezi. Nimeona kabahasha, mbona moyo umefurahi bwana Karume.
Hamna, tunajua.
Usijali jamaa wangu, huo ni ndole. Nitaka nije nikuletee kale kamzigo kale ulikoniambia jana.
Sasa mie nimekaa nyumbani pale nimeona kuanzia saa 7 uliniambia kuna saa 7 saa 6 hivi mpaka saa 10 na ngapi tayari. Nikasema huyu bwana vipi huyu?
Hilo sio na shida. Manake leo nimechelewa kutoka kazini. Umeona? Nikaona sio nipitie benki kwa sababu nilienda na tembo kadi ile. Nikaenda nayo nikachukua mzigo, ndio nimekuja nao nikasema tunaona tena mambo ya kazi jamaa
Sasa mbona ulinicheleweshea mzigo wangu?
Ndio kawaida mwanaume.
yangu ndio unaona.
Wewe shemeji ya kuhusu. Inabidi mambo ya wanaume nyinyi hapana.
Jamani na vituko. Hapana, hapana.
Unajua mimi huwa sipendagi kupandishiwa sauti na mwanamke.
Usijali bwana.
Ndio maana mpaka sasa hivi sijaoa mimi.
Hata ndo kandoa kakwangu aka nimekachagua. Si unajua tena.
Sasa kae kanajiheshimu mbele yangu. Kama nyinyi mnakuwa mheshimiani sasa.
Sio.
Sasa bwana, mimi bila kupoteza muda mimi nimejia sasa ule mzigo sasa.
Sasa bwana, mimi ndio yaani ndio mzigo. Huu mzigo ni wa kwako. Umeona bwana, na kama ulivyoniambia baada ya mwezi mmoja mambo yakikaa vizuri ya kwako.
Baada ya mwezi mmoja mimi nakuja hapa nakupa mbele ya mke wako yani.
Sawa sawa. Basi sawa, hilo halina tatizo. Umeona bwana?
Sasa mimi bwana nichukue niwahi hospitali nimpelekee dokta kule.
Una sasa mwanangu, yaani wewe jamaa wangu hutaki hata kunywa hata chai hapa jamaa wangu.
Sasa tunapika.
Nilikuwa nimetenga miogo hii jioni hii ndugu yangu.
Miogo situmiagi mie, mimi natumiaga vitu, unajua vitu vyangu vile.
Sasa bwana, mimi ngoja nimtoe huyu bwana. Sawa, tuende tunaongea ongea mawili matatu
Hamna shida, nyinyi kama mnaongea endeleeni tu, maana mimi mguu ninayo, si unaiona?
au sio? Sawa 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 sawa.
Mimi nashukuru sana.
Haya basi, haina shida bwana.
Tutaonana bwana shemeji.
Karibu.
Karibu.
Mimi naenda.
Karibu sana jamaa yangu.
Wewe shemeji.
Karibu sana, karibu. Mtu ankalia mwanangu. Na huyu jamaa yangu ana maneno mengi bwana. Usimsikilize bwana. Huyu jamaa tumesoma naye kabisa.
Unajua mume wangu mimi nashindwa kuelewa. Yaani unajua kuna vitu vingine unafanya bila kufikiria akili. Mimi hapo ndio
Unajua mke wangu, mimi ni mwazi wewe.
Blaza. Poa mtu mbili.
Wewe niachie mimi blaza nipange naye.
Mtu mbili mwanangu. Mtu mbili. Mtu mbili mwanangu.
Blaza mimi niachie.
Mtu hizi mtu mbili, mtu mbili.
Sema flash. Fresh fresh.
Mwanangu.
Unajua kuna vitu vingine kama mtu ana shida.
sio mke wangu, wewe unamjua huyo mtu unamjua, sio mjua nani? Bwana Malingumu, sio mjua nani?
Lakini yule hajawahi kunifanyia kitendo kibaya ndio maana mimi.
Ndio nakwambia. Sasa uamuzi wako huo umekuja kuchukua.
Ila kweli mke wangu, kwa kweli unachozungumza ni kiko sawa. Lakini sasa inatakiwa kwanza tufanye kwanza uchunguzi kwanza.
Mimi
Huyu bwana amesema mamake.
ufanye uchunguzi nini? Kivipi wewe uchukue maamuzi ya haraka hivyo? Aya, unasema mmeongea naye jana, leo hii umeenda benki huko umetoa nini? Wewe mwanaume utakuja kufa na shida wewe.
Usijali mke wangu. Sasa mimi cha kufa.
Sio nisijali, utakuja kufa na shida. Ndani humu kumekaa na mashida kama yote. Huyo mwenzio akaja akaongea tu kidogo, umejifanya ndio mwema sana. Na huo wema wako utakuponza.
Lakini mke wangu mamake anaumwa mke wangu, nitafanyaje?
Anaumwa mama yake haya ndio nakwambia sasa. Sawa anaumwa, lakini ndio nakwambia utakuja kama utaipata hiyo hela.
Sema
Haki ya Mungu nakwambia kama utaipata hiyo hela.
mke wangu usijali. Sema kesho nitaenda kwa mama yake nikamwangalie na mimi. Je, kweli anaumwa? Manake anaweza kawa amefanya ujanja ujanja, si unajua tena mke wangu.
Sasa kwa nini usingeenda kwanza kabla ya kumpa hela? Si nikasikia sioni nini sitaki. Mtajuana wenyewe huko.
Usijali mke wangu, mambo ya kawaida mke wangu bwana, mambo ya kawaida.
Utakuwa wewe.
Mama Temina. Mama Temina. Yo. Sasa na kikapu hicho nataka uende wapi mke wangu?
Unaona kama unavyofanya huko. Abe mama.
Unatoka. Sasa bwana, mimi nataka nielekee kwa huyu mama yake na Mwalimu. Nataka nikamwangalie hospitali. Kwanza napita kwanza kwake. Umeona? Nimsikia bwana Mwalimu anaumwa hospitali.
Nenda. Nenda. Utakayoyakuta huko uje unijuze ila
Wewe usijali mke wangu. Yaani
Bwana Karume Kenge.
Naam.
Wapi hiyo bwana Kenge? Mbona nipita na mawazo mengi?
Si ana mawazo hapa ndugu yangu. Da. Yaani hapa jamaa yangu mama yake anaumwa yani.
La.
Bwana Malingumu.
Mwenyewe ndo nimetoka hapo nimekuta yuko anavuta maji hapa.
Anavuta maji wakati anaumwa.
La.
Mengi. Ngoja basi nikamwangalie kwanza.
Sawa sawa.
Basi fresh jamaa yangu.
Hamna noma.
Tutaonana, usijali jamaa yangu. Nimepita bila hata kusalimia. Usijali jamaa yangu, ila nisamehe. Haya, sawa sawa sawa.
Sawa.
Mama.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante.
Karibu mwanangu.
Asante mama, kwema?
Kwema, karibu Karume.
Asante.
Karibu mwanangu, ngoja nikupe kiti baba.
Haya, asante mama, asante.
Tupo, sogea kwa huku basi.
Haya mama.
Karibu mwanangu. Haya, karibu baba.
Asante.
Za huko.
Nzuri kwema?
Kwema mwanangu, tupo.
Asante za.
Safi tu, mke wa jambo.
Ah, jambo.
Za siku.
Nzuri.
Mbona siku hizi umenitenga sana mwanangu? Kuna nini?
Mama, tunajua tena maisha ndugu yangu.
Eti ndio hivyo mwanangu.
Tunapambana mama yangu. Sasa nimemkuta huyu bwana Malingumu.
Malingumu katoka tangu asubuhi hapa.
Tunampataje sasa? Namba yake ya simu labda?
Simu yake ilishaharibika mwenzio. Si unajua mzee wa harakati. Kadumkia kwenye maji.
Sawa sawa. Mimi nilipata taarifa zako mama, ila pole sana mama yangu.
Pole.
Pole sana mama yangu.
Pole kwa nini tena mwanangu?
Nilisikia unaumwa umelazwa huko hoi.
Mimi mbona mzima mtoto wangu?
Hospitali.
Anakuambia naumwa nani?
Hii bwana Malingumu kanifuata pale kaniambia ana shida ya hela kidogo, aje akutibishe mama yangu hapa, wewe ulikuwa unaumwa.
Hey! Jamani.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe uko strong kabisa au?
Mimi mzima mwanangu, kila siku nipo, kazi za shamba zinaendelea kama kawaida.
Basi sawa, huyu jamaa sijui atarudi muda gani.
Hapo ndio tufanyaje? Kama si saa 12 labda saa 10 saa 10.
Ndio yale maneno ya mke wangu, ila sasa ngoja tumsubiri subiri kidogo, labda anaweza kaa.
Kwa hiyo akakwambia mamangu anaumwa nipe hela.
Anaumwa.
Wajinga ndio. Ah, bwana Karume.
Bwana
Naona umeamua kunifuata mpaka nyumbani.
Mwanangu nimekuja kukusalimia hapa jamaa yangu.
Tupo mwanangu.
Naona umemkuta bi mkubwa hapa. Sasa bi mkubwa, kwa nini usifagie hapa?
Amenikuta anateka maji, ndio kwanza nimeamka.
Unatekaje maji wewe? Toka asubuhi unafanyaje?
Nilikuwa nimelala. Si unajua nimechoka na kazi za shamba.
Unajua nini? Mama anachoka sana mama.
Mama anatoka wapi? Yeye ndio kazi yake hii, afanye usafi anipikie. Kwanza chakula kipo.
Hilo ni
Kipo mwanangu, kuna uji tuna makopa.
Uji na mimi nishakwambia hivyo situmiaje, si unajua vyakula vyangu.
Sasa tutafanyaje shida ndo kama hizi, eh? Msikilize.
Wewe unashindwa kupata kama unauza vitumbua jamani.
Tutaongea mwanangu, msikilize kwanza mwenzio.
Ndio bwana Karume.
bana nzapilika.
Nzuri tu. Hapa ndo unavyoona hapa.
Wapi sasa?
Ndo tumeachana kule.
Tumeenda.
Ndo nimepita sasa, ndo nafika nyumbani.
Sasa bwana mimi nimekuja kumuona bi mkubwa hapa.
Ndo umekuja kumwona mgonjwa?
Umeona? Nimekuja kumuona mgonjwa.
Sio mgonjwa huyu bwana Karume vipi? Ni mama mdogo. Ndio maana nikakwambia tulia basi kwanza bi mkubwa.
Mbona mimi nimetaka nishangae, mimi tangia lini naumwa jamani?
Cheki lemba lile.
Sema nini? Sema kaa kwanza, kaa.
Njoo kwanza huku kaka, njoo kwanza huku.
Mtoto hana adabu huyu. Hebu nikaendelee kuteka maji.
Bwana Karume.
Ndio.
Ni mama mdogo kule ndo anaumwa huko hoi.
Bwana mamdogo.
Mdogo.
Sasa kwa nini tusiende kumuona?
Saizi wameshafunga kule nanilia hospitali kule, si unajua tena.
Hodini kule eti. Hivi ukifika pale hodi namba ngapi jamaa yangu? Hebu wanamsafirisha Bugando.
Wamesema wanamsafirisha.
Sasa hapa cha msingi ila wanamsafirisha tu lini?
Wamesema wanamsafirisha sasa hivi, yani nimeondoka sasa hivi. Wamesema wanamsafirisha kwa sababu tatizo limekuwa kubwa. Wanasema anaumwa kansa kwenye makalio.
Mungu atamsaidia jamani, atamsaidia bwana.
Kiukweli yuko hali ngumu.
Mimi bwana nilikuwa nimekuja kukuona jamaa yangu. Sasa mimi acha nirudi kwanza nyumbani nikapumzike. Alafu tutawasiliana. Kama simu yako nayo umetumbukiza kwenye maji. Yaani wewe jamaa wewe. Mambo gani sasa?
Sio ubi mkubwa huyu. Nimemkorofisha kanipiga na mwiko simu kule kwenye kisima.
Basi sawa, haina shida hiyo.
Alafu utakuja nimvunje miguu.
Achana naye, achana naye.
Mimi na kwanza ngoja ni
Bi mkubwa, achana naye, achana naye, achana naye. Usijali bi mkubwa wewe, bi mkubwa.
se.
Sema cha msingi nini? Cha msingi wewe tekeleza maagizo niliyokuambia, umeona? Wewe wape tu hizo hela, umeona? Baada ya mwezi mmoja mimi nirudishie hela yangu. Au unasemaje?
Hamna shida. Mimi ni shehe uniamini.
Mimi nikajua bi mkubwa bwana,
Alafu ana hela peke yake.
Ah, usijali, haina shida. Mimi ngoja nielekee sasa nyumbani.
Mimi ngoja nile sasa.
Haya basi poa, wewe kula, mimi tayari nimeshashiba, haina haja hata kunikaribisha, nimeshashiba kabisa.
Maana nimechoka kweli, leo nimechoka kule hospitali.
Maana nakujua wewe jamaa wangu ni mroho mroho sana wewe.
Ah, wewe umeshashiba. Ah, matusi sasa haya.
Haya basi.
Unakuwa kama lile lingula fulani lile la pale library.
Ah, ile lielia. Mbona iko simple sana ile jamaa.
Lile jamaa shamba lile afu najua ile jamaa lile shamba lile nimelikuta lile shangaa vibajaji mjini kule.
Ile jamaa lile. Yaani ile jamaa hapo jamaa.
Eti library yote kubwa vile linaniaibisha kweli, mimi mpaka ndo nilipolishika mkono nalikuta kwenye barabara hivi.
Sasa. Basi poa, haina shida. Mimi ngoja.
Afu unajua tena njaa, ngoja mimi nikaangalie.
Wewe kale bwana, wewe kale kwanza.
Kama uji tu hauna sukari.
Hayo sio.
Atakufa atakuja kukufa basi.
Sukari imepanda bei sasa hivi wewe corona wewe.
Tamuwasha makofi.
Viwanda vya miwa havifanyi kazi.
Corona mimi sielewi, mimi nataka nile nishibe ninenepe. Unaona mwili nimeupoteza.
Haya basi poa, haina shida. Ngoja nimwage bi mkubwa hapa.
Hamna shida, mimi ngoja. Haya, wewe muage bi mkubwa, mimi ngoja nikaangalie.
Haya sawa. Sasa mama. Mama mimi naenda.
Haya mwanangu, basi sawa, tupo.
Asante mama.
Haya, tupo baba.
Haya sawa.
Wewe mama mali ngumu. Ah! Mama mali ngumu. Aise huyu mama huyu. Hapa na mama na kimbulu hichi. Mama mali ngumu wewe. Aise mimi huwa dharau huwa sipendi mama, unajua?
Mwanangu.
Aise mbona nimeita mara nne hapa mama.
Sija kusikia baba. Tunajua tena kisimani jamani.
Kisimani wapi? Mtu wa kwanza hiyo ndoo.
Hem, nisaidieni hapa, mgongo umeshtuka mtoto wangu.
Nani akusaidia wewe tua mwenyewe.
Hem, nisaidie mwanangu.
Yani aise.
Mali ngumu baba.
Si.
Haya, niambie mtoto wangu.
Mama unanifanyia nini?
Kuna nini tena mwanangu? Mbona nimefika?
Makopa mawili.
Hii hela mwanangu babako ndo aloacha.
Unajua kabisa mimi nikianza kula hapa paka univute miguu. Makopa mawili.
Basi mwanangu usiwaze. Kula kunywa huo uji na makopa na mimi ngoja basi nikute nasonga ugali, mboga tayari ule mlenda.
Cha kufanya ni hivi, una shilingi ngapi?
Hapa sina hata hela. Ndio maana nimeenda shamba kuchuma msusa na mlenda.
Nenda kwa mkanga chips kamkope, kanikopee mimi chips nipate hata za 2000.
Mwanangu, mbona madeni tena? Mimi naogopa mwenzio, wenzio tujakulia hivyo. Madeni tunaogopa eti.
Mama unanipenda unipendi?
Nakupenda mwanangu.
Haya nenda nenda.
Basi sawa, ngoja niende.
Ah, bwana mali ngumu.
Wewe inakuwaje?
Mambo vipi?
Safi kama safi.
Kama mambo anasemaje? Uko fresh?
Niko fresh.
Wapi sasa hiyo mwanangu?
Hapo chini.
Ah. Sasa mwanangu chini kutafuta nini mwanangu? Hapo issue za hela sasa hivi zimekuwa.
Naenda maduka saba hapo mwanangu, kuna jamaa namdai, naenda kuchukua hela yangu.
Ah. Mwanangu, sasa huyu jamaa hivi hali ngumu ya sasa hivi na hii corona mwanangu. Utapewa hela?
Hapo sasa jamangu, nimemwazima kabisa hela yangu mwanangu. Alafu anakuwa ananizungusha kweli kweli.
Sema nini kama vipi cha msingi? Kwanza niende uwani afu turudi, afu mimi niende.
Ah, tumbo linasumbua.
Tumbo mwanangu linaniuma, si unaelewa?
Basi mwanangu, hamna shida, hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Ngoja nikapaki hapa kabaskeli nikukute nako hapa.
Hamna shida, mimi utanikuta nako tu shehe wangu.
Au sio? Haina noma, ngoja niende.
Basi nakubali wewe.
Usijali jamaa. Mimi nakubali jamaa.
Nenda, nenda kajisaidie, nenda kajisaidie.
Haina noma, haina noma, haina noma.
Wapumbavu kama hawa tunawafundisha hivi.
Sasa bwana mwanangu, yani jamaa wangu yani hapa yani tumbo iko mama. Ujamaa yuko wapi wazee? Mwanangu baskeli yangu mwanangu, afu baskeli ya watu jamani.